Tunavyosoma katika Biblia Mithali 6 pale, tunaposoma Biblia hapa kwenye Mithali 6 mstari wa 32, Mungu anatuambia kwamba mtu azinie na mwanamke ana akili kabisa. Mtu azinie na mwanamke ana akili kabisa. Mimi nasema kwamba mtu angaliaye video chafu ana akili kabisa, kwa sababu kuangalia video chafu ni kuzini. Kuangalia vitu vichafu ni kuzini. Kusikiliza vitu vichafu ni kuzini. Kwa yoyote yule asikilizaye vitu vichafu na kuangalia vitu vichafu ni amezini. Hapo anazidi kusema kwamba ana akili kabisa. Kwa yoyote yule ambaye angaliaye video chafu ana akili kabisa. Yoyote yule azinie na mwanamke ana akili. Mtu yoyote asikilizaye vitu vichafu na kuangalia video chafu ana akili kabisa. Kwa sababu gani? Ukiwa unaangalia, Biblia inatuambia kwamba yoyote yule atazamaye na kutamani amezini. Uonaye na kutamani umezini. Hivyo video chafu unavyoziangalia unatamani, unakupelekea uzini kwa sababu ya tamaa ambayo ipo ndani yako. Kwa hiyo yoyote azinie na mwanamke ana akili kabisa. Biblia inazidi kusema kwamba, na inazidi kusema afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Unafanya jambo ambalo linaweza kukuangamiza nafsi yako, linaweza kuangamiza hatima yako kwa sababu ya kuangalia video chafu mtandaoni. Kwa video chafu inaweza kuangamiza nafsi yako. Tunaona kabisa kuna vijana wanafariki kwa sababu sio kwamba wameumwa, hapana, kwa sababu ya dhambi. Kwa maana Biblia inazidi kusema mshahara wa dhambi ni mauti. Ukiwa unafanya dhambi ni mauti, mshahara wako ni mauti. Sasa tunaona vijana wengi wanafariki, vijana wengi wanatoweka. Kwa sababu gani? Dhambi imezidi kuongezeka katika kizazi hiki. Dhambi imezidi kuongezeka. Dhambi inavyozidi kuongezeka ndipo vifo vitaongezeka, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Anakuambia utaangamiza nafsi yako mwenyewe. Ukiangamiza, unaiangamiza nafsi yako mwenyewe kivipi? Unavyoangalia hivyo video, unavyoangalia, unavyosikiliza hivyo vitu, unaangamiza nafsi yako mwenyewe, unaangamiza hatima yako mwenyewe. Kama Mungu alikuandikia kwamba wewe mwakani utafanikiwa, kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo umevifanya, ghafla destiny yako inapotea. Ghafla kile kitu Mungu alichokuandikia kinapotea kwa sababu umeharibu hatima yako mwenyewe, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya uchafu unaoufanya ukaharibu hatima yako Mungu aliyokuandikia. Unavyoharibu hatima yako Mungu ambayo amekuandikia, kuitengeneza hatima Mungu ambayo amekuandikia ni gharama kubwa sana kuitengeneza hatima Mungu ambayo amekuandikia. Kwa hiyo tunavyoambia kwamba msiangalie video chafu mtandaoni, tunajua kabisa kuna hatima ambayo inatoweka kwa sababu ya kuangalia video chafu mtandaoni. Tunajua kabisa kuna kitu ambacho kinatoweka cha kiroho kwa sababu ya kuangalia nini? Video chafu mtandaoni. Nafsi yetu inatoweka, nafsi tunaiharibu, madhabahu ya Bwana tunaiharibu kwa sababu tunaangalia vitu ambavyo havifai. Vijana wanaangalia vitu ambavyo havifai, nafsi zao zinatoweka, nafsi zao wanaziharibu kwa sababu ya kuangalia hivyo video, kwa sababu ya kuangalia hivyo video. Ukiwa unaangalia hivyo video unaharibu nini? Unaharibu hatima yako. Kama ulikuwa na mawazo ya kufanya kitu kikubwa, ghafla yale mawazo yanakatika kabisa. Ghafla yale mawazo yanaishia njiani kwa sababu umeangalia vitu ambavyo havifai. Ndipo Biblia inakwambia utaharibu, unaiangamiza nafsi yako mwenyewe. Unaiangamiza nafsi yako kuangalia hivyo vitu ambavyo havifai, ambavyo ni chukizo mbele za Mungu.
Ni chukizo kabisa mbele za Mungu, ni chukizo kabisa. Mungu hapendi uangalie hivyo vitu. Mungu hapendi wewe ukosee. Mungu hapendi wewe uharibike, kwa sababu anajua hicho kitu ambacho ameweka ndani yako, anajua hiyo neema ambayo ameachilia ndani yako. Kwa Mungu hapendi uharibike, Mungu hapendi wewe ukosee. Hivyo ndio hivyo tunawaambia kwamba Mungu anakuhitaji leo, Mungu anakutaka.